Me, I'm not sad. Mi hata nashangaa mko sad why? Juzi juzi tu hapa watu walikuwa wanauliwa. Did Raila even give a fuck? Did he? Mtoto mdogo akapigwa marisasi 8. Did he even give a fuck? He didn't. Na pia yeye ni mzazi, hakujali. Yeye alifikiria tu vile ataingia kwa serikali, aende ashikane mikono. Me, I'm fucking fucking satisfied amekufa, na mi naambia tu Mungu hata huyu mwingine mwenye amebaki amkujie tu. Very very silly person. And if you're a lady out there, haufai hata kukuwa mzazi wa mtu kwa sababu you are a living disappointment. Mi hakuna kauchungu hata mi hata nilikuwa nategemea akufe. I remember last weekend nikienda home, nilikuwa nimeenda na matatu and I was talking to driver na mzee mwingine hapo, tulikuwa tumekaa hapo na yeye mbele. Mi nawaambia Raila atakufa na tutamzika. Wanasema wewe usimwombee hivyo. Nikamwambia Raila atakufa, you just wait. Najua saizi they are remembering what I said, but me, I'm not sad. Mi hata nashangaa mko sad why? Juzi juzi tu hapa watu walikuwa wanauliwa. Did Raila even give a fuck? Did he? Mtoto mdogo akapigwa marisasi 8. Did he even give a fuck? He didn't. Na pia yeye ni mzazi, hakujali. Yeye alifikiria tu vile ataingia kwa serikali, aende ashikane mikono. Me, I'm fucking fucking satisfied amekufa, na mi naambia tu Mungu hata huyu mwingine mwenye amebaki amkujie tu, amkujie, 'cause like mbona muhurumie mtu mwenye hawezi wahurumia? Kama ni wewe umekufa, unadhani Raila hata angetoa speech hapa aseme tu we've lost this, we've lost that? Unadhani angetoa? Na kama angesimama kuongea, it is on his own interest. Achoteweka kitu na mko tu hapa mnaomboleza. Mnaomboleza what? Mnaomboleza nini? Hebu niwaulize kitu moja, Raila amefanya Wajaluo wangapi wakufe? You know me, I'm not a Luo and it's not about being tribal or whatever nonsense. Raila amefanya Wajaluo wangapi wakufe? Juu ya kuwa brainwash, kuwadanganya ati kura zake zimeuliwa, na ni yeye tu alitaka ashindwe ndo akuwe na nusu mkate, ashindwe ndo akuwe sijui prime minister, ashindwe ndo akuwe na handshake, ashindwe ndo akuwe sijui kwa sijui whatever nonsense hizi za Ruto. Ni watu wangapi wameuliwa kwa barabara? Ni watu wangapi wamebaki wakiwa viwete because of him? Na nyinyi mko hapa tu mnaomboleza. Me, for me, I'm happy. Hata nimeamka kuambia Mungu asanti kwa sababu 2027 hakuna mtu atashindwa arudi aseme watu waandamane Kibera, watu wauane, watu wakatane. All scandals zenye zimekuwa zikifanyika after election, yeye alikuwa chairperson wa kufanya watu wakufe, na mko tu hapa na vierere zenu. I'm mourning Ruto, I'm mourning. Mungu Baba hata tumourn Ruto soon. I'm mourning Raila. Una mourn what? Na hata si wenu. Hata hizi kusaidia. Like, people should just stop thinking like idiots and at least tuanze kufikiria kidogo kama watu wazima. Kama watu tuna change hii country. Kwa sababu na utu tu mentality ka to, unaona utu tududu tunakwanga kwa zizi za ng'ombe zinarudi hivi, zinaenda zikirudi nyuma. Hivyo ndo watu wengine wanafikirianga kwa hii country. Na kama hizo ndo akili mnataka kutoa nazo Ruto kwa kiti, hatatoka. Juu atakuja awalilie and then you start saying, oh, if a man cries, machozi za mwanaume zinatoka kwa magoti, sijui nini. People should open their minds and start thinking. Mtu akuhurumii, mtu hawezi kuhurumia, usimuhurumie, wakufe wote maumbwa.
Wow.
Cartoon, hebu ongea Cartoon.
Lin, hi again.
Mambo imechemka.
Take heart kama mama, usijali kameenda. Anyways, bana host na co-host
Yeah, watu wangu, remember to subscribe and also stay tuned, eh?
mtumwagilie maji hapa, kuna joto, watu wamewaka kaa dragon bana.
Subscribe, subscribe, alafu finya kwa kabel.
Kai chino. Ui, ni kumoto.
Snow, chukua mic.
Ni ajeni. Sina hapa hivi. Nani